Baby, when I was in Toronto Hills, Canada, kwenye chuo cha Oxford nchini Marekani, nilienda kule, kulikuwa kuna ziara. Nilifanya mambo mingi sana. Umeona hata hii kofia nimepewa na Martin Luther King.
Na wazimu.
When I was in independence, tulikuwa tuko na kina Sue.
Baba, wewe mbona kwa muongo sana unamdanganya ubinti ndugu yangu eh? Yaani unamdanganya unamuokota kweli yani. Haya Toronto Marekani wewe umefika lini?
Yani
Haya huko Canada umefika lini?
namwambia kwamba wakati tunakutana na kina Luther Martin King,
Wewe usitudanganye. Mama huyu hamna lolote. Umeelewana? Huyu anabeba mizigo, kuli mzuri tu. Makamandizi hapo. Unanipata vizuri bibi? Huyu kuli, gari anapakua peke yake, gari ya ndizi. Mahakama ndizi hapo.
yani kuna story moja inasema kwamba
Mabibo huyu ndo wanapofanya kazi, hana stori yoyote. Umeona umwili huu? Umwili kwa kubeba ndizi anaika hapa mwanaume, fursa anapakua peke yake tanda. Danganyika. Kidume huyu Mungu. Haya shepu yako kwenda Ulaya mtu kavaa ebo ebo hivi. Haya Ulaya kaenda lini huyu mtu kavaa? Mtu anavaa ebo ebo muda wote hivi, anavaa ebo ebo unaweza kusema nili hizi treni za SGR hizi zinazoenda Dodoma da.
yeah, just we say, you know,
Sio just nini, umesikia? Ongea danganya mama watu akapata ukajiaminisha. Tumeelewana? Ona nywele zilivyotibuka huku juu, kama mpunga kisewe. Muona shughuli. Hii ngoma kwa ajili ya kuweka nanili mikungu ya ndizi, mwanaume anaondoka. Hapa anasugwa mpaka anaota vichuya. Muona mikungu ya ndizi. Sasa danganyika hivyo hivyo, jifanye una maaba naye, shughuli uione. Mimi naondoka yangu macho. Mimi bahari bwana sikai na uchafu. Kifo leo tuweza na kutoa nje. Ni hayo tu.
you know baby,
Akili kumkichwa baba, huyo muongo. Lala yake shida, kula yake shida. Wewe mchunguze vidole vyake vilivyokaa.
when we was in Canada, when you baby, when I was in Canada nikutana.
Huyo achana naye nuksi tu. Muongo, wewe usidanganyike, wewe sema tu yeye ni Canada kama nataja nyuzi Kiingereza chake. Umeelewana? Uwezekana sio kwa fundi cherehani, udanganyika. Mimi yangu macho. Wewe niangalie tu, nitakupatia na kuhifadhi kwa nyusi. Huyo achana naye nuksi. Unadanganyika bibi, shughuli ana huyo.